Lakini wanaelekea kwenye mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas. Mbona unacheka sasa? Mbona unacheka?
Usiseme kwanza sasa hivi, msiseme wanapokwenda kushiriki, kwa sababu hii michuano nasema michuano ya ligi ya mabingwa.
Yaani saa hizi unataka kusema Simba wanakwenda kushiriki?
Ngoja ngoja. Hii michuano inaitwa ligi ya mabingwa, si ndio hivyo? Ili uwe bingwa lazima kwamba kuna kitu ulikibeba ndani ya nchi. Sawa? Sasa ligi ya mabingwa, mimi ni bingwa, nimebeba ligi kuu. Sasa mtoto wa Mudi alibeba nini ndani ya ligi hii? Alibeba nini? Kwa huyu msiseme kama mimi kesho nacheza, semeni Yanga anakwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Alafu yeye semeni anaenda kucheza akiwa msindikizaji wa klabu bingwa. Ni vitu viwili tofauti. Kuna msindikizaji na kuna mwendaji. Kwa hiyo anaenda kucheza kama msindikizaji. Hana alichokigombea ndani ya nchi hii.
Yanga anashuka uwanjani lini?
Kesho wanaume, kesho sema mabingwa wanaanza kulisoka lini taji la klabu bingwa barani Afrika.
Tumeona uzi mkali sana ambao mnakwenda kuutumia siku ya kesho dhidi ya mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Belouizdad ya pale nchini Algeria. Mmeonekana kipindi cha kombe la shirikisho mmefanya vizuri sana. Mmeenda mpaka katika mchezo wa fainali. La maandalizi ambayo wameyafanya klabu yenu ya Yanga, uongozi kwa ujumla, kesho unaona kwamba mnaenda kuchukua alama tatu muhimu ugenini?
Yes. Na sisi hasira zinatupanda pale tunavyoona katika ratiba ya au sheria katika michuano ya kimataifa imebadilika. Misimu iliyopita kwamba ukitolewa klabu bingwa unadondokea kombe la shirikisho. Na ndio maana ukiangalia hata msimu uliopita nilitolewa klabu bingwa nikadondokea kombe la shirikisho kule. Sasa nikavuka ile robo finali anaishiaga mtoto wa Mudi, nikaenda nusu finali, nikafika finali, unaona nikapigwa hapa nikampiga kule, nikatolewa kikanuni. Kwa sasa tumejipanga sasa kuelekea mechi ya kesho kwamba kwenye mechi hizi tatu muhimu, kuna mechi tatu hapa. Na hizi kesho nacheza na wale Algeria na Wydad.
Belouizdad wale Belouizdad hapo mnakuja na National Al Ahly anakuja nyumbani.
Alafu nikirudi sasa mfupa ambao mtoto wa Mudi anasema umemshinda, sisi tutakuja kuutafuna hapa tarehe 2 hiyo. Alafu tarehe 8 bila kukosea namfuata Medeama. Kwa hiyo hizi mechi zangu tatu zote hizi najua nangokoa hizi zote, lazima niondoke na pointi zangu 9 ili kujiweka sehemu safi.
Yani katika michezo mitatu unachukua kesho alama tatu dhidi ya Belouizdad, unakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Medeama, unakwenda unachukua alama tatu dhidi ya National Al Ahly.
Pointi zangu tarehe 2 3. Yes.
Yanga hii.
Yeah. Uwezo tunao, sababu tunayo kutokana na viongozi waliokuwepo wapo makini, viongozi vijana na wachezaji vijana. Sina mchezaji ambaye majeruhi ambaye ni mzee.
Lakini tumeshuhudia wakati wa hamasa za Simba, msemaji wa Simba Ahmed Ally akasema maskini akipata kunakuwa na heka heka kweli kweli, mabango yamekuwa mengi sana. Mfamaji haisi kutapatapa.
Unajua huwezi kudondokewa na kontena alafu likakukosa kosa ule upepo peke yake lazima ukufanye wewe kama uweuke hivi. Wewe unafikiri tano chache zile? Waulize sasa baada ya tano walikimbilia wapi? Kama ni ndogo walikimbilia nani kule? Nani wale? Nani wale? Hao nani? TAKUKURU. Walikimbilia TAKUKURU kule kwamba tumetoa pesa kwenye pesa, kwa hiyo wanaomba ichunguzwe Yanga. TAKUKURU akawajibu baada ya siku 4 njooni tutakuwa tumeisikiliza nini rufaa yenu. Kumbe TAKUKURU alikuwa anaangalia, amesema yeye kapigwa kwamba amepigwa magoli ya kununuliwa. Sasa kumbe alikuwa anakiangalia baada ya siku 4 zile kwamba yeye alikuwa anakwenda kukutana na mtoto wake nani na Mungo pale shamba la bibi pale. Alafu mimi nilikuwa nakwenda kukutana na nani na Costi. Sasa mimi nikacheza na Costi kule.
Kampasua.
Nikampasua chuma moja. Watoto wa Mudi hawa wakafichuka tena. Wakasema zile goli 5 tunaosema kwamba waliwanunua wachezaji. Angalieni kule kashinda moja la papatu papatu. Ah, Mungu sio Asumani. Siku ya pili yake sio ameenda kukutana mtu na dada yake na Mungu pale. Kapelekewa, unaambiwa pila la Makonde pale shamba la bibi pale. Ulimi huu umemtoka ulimi ndala pale. Pipi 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 sale. Mwisho wa siku wakaandamana pale hamtaki Mangungu. Sasa anaposema kwamba maskini akifanyaje? Akipata hakosi kutapatapa. Naweza nikasema ile timu mbovu, mashabiki wenyewe washakata tamaa. Wengi wanataka kuja kuorganize na sisi. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye Super Day, angalia mimi mashabiki wa Yanga tulikuwa tunapewa vipande 5 kwamba tunaashiria tarehe 5. Watoto wa Mudi walivyofika hapa tukawapa vipande 10 10. Kwa hiyo unaona jinsi gani wale watoto wale walipokuwa halafi sasa tukawapa vipande 10 10 wakajimwamba pai. Kwa hiyo tunawaambia kabisa kama anataka kujiunga na sisi. Kwanza ile timu kwanza hata kwenye hamasa mpaka sasa hivi na hisi tunawafuatilia ishapungua. Angalia kwenye misimu iliyopita akifanya hamasa unaona mashabiki wako. Lakini sasa hivi tunaona wako 10 tu. Msemaji ule mpaka kile kispika kile sasa hivi kimemshinda na kiona kizito kama tofali 5 hizo. Unaambia amekigudulia mbali sasa hivi anatembea yeye kama yeye. Na jana nimewaona wanameenda kula nani? Kula mapupu na bandama na figo nani kule. Kiembe mbuzi kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kumbe zile nyama za hapa zile. Kumbe wale watu walipokuwa halafi wakaona kama wameonja onja, sasa mwisho wa siku wenyewe wakaenda makao nani kule.
Kule Vingunguti Gembebuzi wameenda kule kupiga mabandama na utumbo kule. Kwa mtoto huyu Ahmed Ally huyu wamchukulie kama walevi wengine. Unajua mlevi akishakunywa lolote umtoka. Sasa Ahmed Ally kipindi kile alikuwa anatembea na kale kaspika kale. Naona kale kaspika kakasusa. Sasa ingependeza zaidi bora anipe kale kaspika mimi. Ili kwa sababu mimi najua vile vispika vile vinatangazaga kwa uza mende, panya na virobote. Tunaona? Na dawa madoa. Sasa kile kispika kinigia mimi nitakuwa natangaza kama ifuatavyo. Nanunua pesa mbovu na Simba chakavu. Naona hii itaenda hii. Au mnaona hiyo?
Nanunua?
Maana ile kile kispika kinatangazia kwamba kuuza tunauza dawa za mende na panya. Sasa kinigia mimi kinanifaa kile. Kwa pale nitarekodi pale sauti yangu pale. Na ununua pesa mbovu na Simba chakavu. Naona hii itaenda mjini hii. Kwa hii itaenda mjini. Aningie kile kispika nitangazie biashara kwamba nanunua pesa mbovu na Simba chakavu. Timu mbovu ile. Na nawaomba viongozi wa Yanga na nahisi kwa sababu mimi nimetoka Majoe muda kwa muda mrefu, muda sana. Watakuwa washaliweka bango. Aseke akija aseme kabisa tunakwenda kukutana na Kibonde. Yaani mnala usome pale 5 pale. Ile aseme kwamba hala kumbe tunakwenda kukutana naye ni Kibonde kala Hamsa. Alafu sasa na yule Mwarabu yule atakavyokuja hiyo sijui atateremka sijui mechi ni tarehe 2, akiteremka hapa karibuni kwenye tarehe 25, 26, 27 na akutane na bango pale. Asema la kumbe nilotoka naye sare. Kumbe ni Kibonde kala Hamsa. Kwa akija hapa siku ya tarehe 2 awe na adabu kwamba anakwenda kukutana na mtu anayempiga kuanzia mtu 5, 6, 7, lakini wewe mwendo wa 5. Kwa hiyo tunawapa onyo wale Al Ahly watakapokuja hapa waje na adabu. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Sasa hivi nina mapigo aina tatu sasa hivi. Nikiwa kama rais wote Tanzania aka semaji la CAF la kujitegemea, nimemtoa Ahmed Ally ujue. Kwa sababu yule sasa hivi ni msemaji wa kina Mwakalobo, sio semaji la CAF tena. Yule ni msemaji wa kina Mwakalobo. Kwa hiyo sasa mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania kwamba sasa hivi tuna mapigo aina tatu. Nina pila winome wiyangasule, alafu nina pila mkanye mbaba mkanye mwanao, nina pila nenda kafia mbele ya safari. Mapigo aina tatu hayo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Yanga. Yanga kesho anacheza dua kwao. Mnara usome tena kule. 5. Alafu tunawapokea siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi pale International Airport. Sasa kuelekea mechi ya tarehe 2, baba huko mtaani mshike mshike, tunakwenda kuhamasishana kuelekea mechi ya tarehe 2 ili tujitenge baina ya watoto wa Mudi wako wapi na sisi Yanga mabingwa wa nchi tuko wapi.
Malizia kabisa.
Na ninavyokueleza hivyo kwamba unajua mpaka unakuwa semaji la CAF la kimataifa. Unajua tunaona jezi leo zimezinduliwa leo. Baada ya watu kuniona kwenye mitandao international Interpol Marekani kule, wakaniona kwenye mitandao wakasema kweli wewe ni semaji la CAF la kujitegemea. Sasa hizo jezi sitaki uvae jezi za kizamani michuano ya kimataifa itakapoanza. Kamata mirungula. Wadau, Yanga ina masponsor hii, Yanga iogope ujue watoto wa Mudi hawana masponsor. Hebu wasu wamekosa mdhamini, lakini mimi nimepata wadhamini mpaka Marekani huko. Kuna bwana mmoja anaitwa David. Amesema lazima ukachukue jezi yenye chapa mdhamini mpya tofauti na haya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba pande za Marekani kule wanatunyaka Yanga barabara. Wanasema kwa Yanga wanaopiga la wiyangasule pila winome, hakika ni mwamba fai moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi, mateso yakizidi waambieni nafasi zipo. Waambie waje jiunge na sisi. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, wao wameshindwa kufanya hamasa, wamekata tamaa ile timu mbovu. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe tutakavyoanza kufanya hamasa sisi, wasije kashangaa mpaka Mama Samia yupo ndani ya hamasa ya Yanga.
Hatari sana.
Kwa sababu Mama Samia mwenyewe ukimuuliza tulipomdunda pale anakuambia very good, nyinyi ndio mabingwa wa nchi. Anakwambia tangia nchi yetu ianze kucheza mpira hakuna klabu yoyote ambayo ishawahi kuleta medali mimi nikavaa mimi, au rais yoyote ambaye yupo madarakani. Nitafutie rais gani ambayo huyu rais wangapi? Watano eh? Watano wa sita? Wa sita. Hebu nitafutie rais yoyote awe mwalimu baba taifa shafariki. Nitafutie sijui hayati nani sijui wote wale nitafutie mimi. Alovaa medali za CAF imeleta klabu nani? Hakuna. Lakini Yanga imemvalisha Mama Samia. Mama Samia mwenyewe anajivunia kuwa na klabu bora duniani. So mpaka sasa hivi mimi mnala ule unasoma nini? Kwenye tuzo bora za timu bora barani Afrika. Kitu 5. Unaona? Kwa hiyo sasa wakafu nimewauliza kwa nini mmetoa, akamwambia kumbukeni tarehe 5 mlimpiga mtu 5. Yaani sisi wazee wa 5. Na ndio maana hata kwenye nini ile wanasema alivotuzwa fine nani huyu? Khalid Aucho aka Doctor. Alituzwa fine 500,000. Kwa hiyo tunakumbuka tarehe 5. Yaani kila kitu sisi mambo wa 5. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, sisi ndiyo Yanga timu mabingwa. Waambie watasubiri sana.
Sawa bwana.
Hii ndiyo Yanga.
Haya bwana, huyo ni mzee wa Utopolo Mashaka, amewaambia watoto wa Mudi watasubiri sana na amejitamba sana kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya FC Belouizdad ya pale nchini Algeria. Anakuambia mnara unakwenda kusoma huko huko Algeria. Endelea kutazama Kalunduka Online TV, usisahau kusubscribe, na nilikuwa hapa na mzee wa Utopolo ndani ya makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur, Malaysia. Hebu na kidogo niangalie kama mimi nitapendeza kwanza kidogo. Miwani ya mzee wa Utopolo.
Unapendeza, unapendeza. Mawani ya mabingwa. Unaona ulivyopendeza.
Nimetoka eh?
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Hii imeenda eh? Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Unaonaje?
Bwana. Endelea kutazama Jehova Jireh TV.
Umemetisha.
Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka. Bye bye.